Kama mtu katimiza nyaraka zote zinazotakiwa kupata hati, ni matarajio yangu atapata hati yake ndani ya wiki moja. Kusiwe kuna ifs, kuna buts. Kama nyaraka zote zipo sawa, hati ile itolewe, ndugu zangu. Na kama kuna utaratibu ambao mwananchi labda haufahamu, basi kila ofisi ya ardhi Tanzania nzima iwe imeweka utaratibu kwamba ukitaka hati uje na nyaraka 1, 2, 3, 4, 5 ziwekwe pale watu waelewe. Sasa maelekezo yangu kwako Katibu Mkuu, kila ofisi ya ardhi kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa, wizarani, tuweke utaratibu ulio wazi wa kupata hati kwa wananchi, na kila mwananchi aufahamu. Ikiwezekana tutumie mitandao yetu ya kijamii ya wizara, tutumie vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuweza kutoa utaratibu ulio rasmi wa kupata hati. Kwa sababu mimi ninapoona mwananchi anazungushwa, naona sisemi kwamba na watuhumu, lakini naona kwamba huenda inatengenezwa mazingira labda ya mtu kupenyeza rupia ili jambo lake liweze kupita. Nasema tu naliona hivyo, sisemi mnafanya. Kwa hiyo matarajio yangu katika masuala yatakayobadilika ni namna tunavyotoa hati. Mtu nyaraka zote zimetimia, maximum wiki hii moja hati iwe imetolewa. Na mwananchi akilalamika hati haijatolewa na tukaja tukaona nyaraka zote zimetimia, ni kwamba tu kuna delaying ambayo inafanyika. Kwa kweli hatutosita kuchukua hatua kwa yoyote yule ambaye anachelewesha hati hiyo, alimradi nyaraka zote zimekamilika. Kwa sababu hapo sasa msije mkaanza kuzifiatua hati, mnasema waziri alituelekeza, mkatuingiza kwenye migogoro. Narudia tena neno, alimradi nyaraka zote zimefanyaje? Zimekamilika, na nyinyi mnaona kabisa hizi zote zime tick box. Sioni sababu ya kuzidi wiki moja kutoa hati hiyo.